Haleluya! Karibu sana kwenye hii sehemu nyingine ya somo la imani. Nataka nikufundishe aina tatu za imani. Okay? Kuna aina tatu za imani. Lazima ujue imani zinatofautiana. So kuna imani kwa Mungu, na hii nitaielezea. Na hii ni imani ambayo unakuwa na hakika ya kwamba kile Mungu amesema kitakuwa, kile ambacho kwenye neno lake ameandika kitakuwa. Watu wengi sana wanasema wanamwamini Mungu, lakini wengi wao hawana imani kwa Mungu. Kwa sababu ipi? Kwanza hawaliamini neno, kwa sababu nilikwambia neno la Mungu ni sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu. Umenielewa? Sasa lazima ujue kwamba imani kwa Mungu wako ni kuamini yale yote ambayo kwenye neno la Mungu linasema, na popote pale ambapo utatamka kinyume na neno la Mungu, maana yake imani hiyo ni tafsiri imani huna. Yes. Chochote ambacho utakisikiliza kitaingia kwenye masikio yako ambacho ni kinyume na neno la Mungu, kinapanda imani nyingine. Remember, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Hii ni imani ya Mungu. Sasa ikiwa ni imani kwa shetani, maana yake unaipata vipi? Kwa kusikia neno la nani? La shetani. So tuna watu wengi sana ambao hawaliamini neno la Mungu, wanaamini maneno ya shetani na wanasema wanamwamini Mungu na wapo makanisani. Kwa mfano, kuna mtu akikutana na matatizo, kitu anachokimbilia ni kusema Mungu umeniacha. Lakini lazima ujue hilo ni neno ambalo shetani atalitumia ili kukuharibu wewe. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo neno la Mungu ukishaligeuza, maana yake limekuwa neno la shetani. Mungu anasema sitawaacha hata mwisho wa dahari. Unapitia matatizo unasema Mungu umeniacha. Okay? Mungu hawezi kufanyeje? Kukuacha. Sema amen. Mungu hawezi kukuacha. So lazima tujifunze. Na by the way, kusema hivyo sio dhambi, lakini lazima ujijue popote pale ambapo nasema kinyume na neno la Mungu, kile ambacho Mungu amekwambia ni alama ya kupungukiwa na imani. Na kuna watu sasa yamekuwa maisha yao, kwa sababu lile neno the more unalisikiliza zaidi ndivyo linatoka kwenye kichwa linaenda moyoni. The more unalisikiliza zaidi ndivyo unalitafakari, na unavyolitafakari zaidi neno, kumbuka neno la Mungu halikai moyoni tu kwa kulisoma siku moja au kulisikia siku moja, lazima urudie, si ndio? Yes, yani ulitafakari. Sasa kuna watu wanatafakari kushindwa kila wakati, wanatafakari kushindwa, lakini wanasahau neno la Mungu linasema nini, na wawazia mema. Maana yake Mungu kama anakuwazia mema na wewe unajiwazia mabaya, maana yake lile neno la kujiwazia mabaya liko kinyume na neno la Mungu, and therefore ni neno la shetani. So kuna aina ya pili ambayo ni imani kwa shetani, na hii unaweza ukawa unajua au hujui. Yaani kuna watu wanajua kabisa kwamba wao wanamtumikia shetani na wanamwamini shetani na wanaenda kuzimu, okay? Alafu kuna wale ambao wapo kanisani wanamwamini shetani na hawajui kama wanamwamini shetani. Yaani ni mawakala wa shetani na hawajui. Sio, umenielewa mpaka hapo? Yaani ni wakala wa shetani kabisa. Kwa sababu gani nikwambie, imani haiji tu kwa lile neno kisha lisikiliza, si ndio? Kulitafakari ili likae moyoni lazima uliishi. Kwa sababu likishakaa moyoni, yaani wewe ni tafsiri ya aina ya moyo ulionao. So ukijaa neno utaishi sawa sawa na neno la Mungu. Ukijaa neno la Mungu utaishi sawa sawa na neno la Mungu. Ukijaa neno la shetani utaishi sawa sawa na shetani. So mtu yeyote ambaye anaishi matendo ya giza ana imani kwa huyo huyo wa giza. Huwezi ukaishi ukawa mtu unaua, unafanya vitu vyote na umezoea, unaona kawaida, unaiba wake za watu, unafanya kila kitu na unaona ni kawaida, alafu ukasema unamwamini Mungu. Hapana, kwa sababu moyo wako unatafsiri matendo yako. Moyo wako umejaa nini? Matendo unayoyafanya. Sasa kama moyo wako umejaa matendo unayoyafanya, maana yake kuna neno la yule ambaye unamfanyia hiyo kazi ambaye ni shetani. Ndio maana mawakala wa shetani wapo wanaojijua na wasiojijua. Na ili uwe wakala lazima ujae neno lake, yaani umwamini. Sasa kuna watu wanamwamini shetani na hawajui wanamwamini. Imani kitu cha ajabu sana. Yaani unaweza ukasema unamwamini Mungu lakini umwamini Mungu, kumbe imani yako ipo kwa shetani. Kwa sababu gani?
Tutaangalia matendo yako. Matendo yako yanatafsiri moyo wako. Moyo wako umejaa nini, ndicho ambacho utakifanya. Ukijaa neno la Mungu, utaishi yale ya Mungu. Ukijaa neno la shetani, utajaa imani ya nani? Ya shetani. So aina ya kwanza ni imani kwa Mungu, ya pili ni imani kwa shetani. Naomba unisikilize tu. Yes. Biblia inasema hivi, ishara hizi zitaambatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, si ndio? Hata wakinywa vitu vya kufisha hawatakufa, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hiyo ni moja. Hii ni imani kwa nani? Kwa Mungu. Umenielewa? Hii ni imani kwa nani? Kwa Mungu. Lazima ujue, na ni kwa jina la nani? La Yesu. Kama bado unasema upo kwa Mungu, hebu jitahidi sana ufike hii standard. Yaani kama upo kwa Mungu at least yani hata unene kwa lugha mpya, ukemee pepo. Yaani at least fika hapa. Umenielewa? At least utakuwa na assurance ndani yako kwamba yes, hata kama naanza lakini Mungu somehow Mungu namdhihirisha. Na therefore imani kwa Mungu inaonekana. Lakini sasa hivi vitu vyote hufanyi, my friend. Unaenda kanisani na mwaka wa 20. Hiyo ni tafsiri ya kwamba umepungukiwa na neno la Mungu. Umenielewa? Na ukipungukiwa neno la Mungu umepungukiwa imani kwa Mungu. Kuna watu ambao wanasikiliza nyimbo za Bongo Flava mara nyingi imani zao zimejaa maneno ya shetani. And therefore wanamwamini shetani na hawajui. Ndio maana wakipata shida wanaenda kwa shetani, kwa waganga. Huwezi ukawa unakaa unasikiliza Bongo Flava inayosifia uzinzi, inasifia kuwa na wake wengi, inasifia makalio makubwa, inasifia vitu vya dunia, alafu nategemea uwe na imani kwa Mungu. Haiwezekani. The more unasikiliza ile nyimbo ndivyo unaitafakari zaidi, na the more unaitafakari zaidi ndivyo lile neno la shetani, kwa sababu lipo kinyume na neno la Mungu, linaingia kwenye moyo, na linapokaa kwenye moyo, moyo wako unakuja kukufanya utende matendo sawasawa na moyo. Kuna watu anakuambia mtumishi, nataka yani uzinzi natamani niache, nabadilisha wanaume wanawake wanaume kila wiki, natamani niache. Lakini huyu mtu ukiangalia anasikiliza Bongo Flava. Maanake neno lake limejaa maneno ya Bongo Flava ya kwamba kila demu anayepita ninakuwa naye, kila demu anajisifia huyu nilipita naye, Ashura nikapita naye, nani nikapita naye. Unajaza hayo maneno kwenye moyo wako. The more unasikiliza ile nyimbo ndivyo unaitafakari, na the more unaitafakari lile neno linatoka kwenye kichwa yanaenda kwenye nini? Kwenye moyo. Baadaye unaanza kuwa mzinzi na wewe. I'm telling you. Yes, juzi tu hapa kuna dada alitoa ushuhuda. Moja ya tatizo lilikuwa linamsumbua ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni tabia ya kuanguka kwenye dhambi na wanaume. Mwanaume akimtongoza, yani atakataa, lakini mwisho wa siku pu. Akija mwingine tena hivyo hivyo. Umenielewa? Kilichotokea ni nini? Aliacha kusikiliza hizo nyimbo kwa sababu niliwahi kufundisha nikakemea sana, na hayo mafundisho yapo YouTube. You see, alipoacha kusikiliza nyimbo anasema akaacha na ile akawa na nguvu ya kushinda ile dhambi, akaanza kusoma neno la Mungu. Maana yake nini? Kwa sababu alishinda kusikiliza maneno ambayo ni kinyume na neno la Mungu, and therefore moyo wake ukaanza kufisha zile nguvu za giza, zile nguvu za maneno ya shetani, akaanza kujaa neno. Moyo wako ndugu yangu, ambacho umebeba ndo tafsiri yako wewe. Yaani wewe ni tafsiri ya moyo wako. Sasa kila siku ndugu yangu nasikiliza hizo nyimbo, hutoboi. Kuna wengine mnasikiliza taarabu, michambo, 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 michambo. Umejaa umbea, lazima ukae ndani yako tu. Yes, no way out. Kwa sababu the more unasikiliza zile nyimbo ndivyo unavyozitafakari. The more unazitafakari ndivyo lile neno linaenda kwenye moyo. Likishakaa kwenye moyo, we unakuwa sawasawa na lile neno kwenye moyo wako. Kama ni umbea unakuwa mbea. Kama ni wezi wa wanaume unakuwa mwizi wa wanaume. Hiyo ni imani kwa shetani, na hii inakuja bila wewe kutaka. Yaani kwa nikwambie ni sawa na wewe Yaani ni sawa na imani kwa Mungu. Uwe unataka kumwamini Mungu utaki, lakini ukawa kila siku unasoma neno unatafakari, utajikuta umemwamini tu. No way out, no way out, no way out. Why? Lile neno la Mungu si unalisoma unalitafakari, Roho Mtakatifu maana yake anaachilia pumzi kila siku, kila siku. Na ngoja nikwambie, kama hutaki kumwamini Mungu, Biblia hutaisoma. Waulize ambao wanatamani kusoma Biblia na hawawezi, ndio watakwambia. Biblia ina nguvu fulani, na shetani akiwa na nguvu kwako hautaweza kusoma Biblia. Ndio maana kuna muda Biblia lazima ujitoe akili, ulazimishe kuisoma, kwa sababu the more unaisoma, the more unaisoma, hata kama ni kidogo kidogo, ile nguvu inaingia ndani yako taratibu. Baadaye unashinda ile kitu inayokuzuia kusoma neno la Mungu. So kuna imani ya pili ya shetani, na wengi imewakamata hii na hawakujua, iliwakamata kupitia vitu wanavyosikiliza, vitu wanavyoangalia, kwa sababu unachokiangalia kila wakati unaweza ukakaa tu kikaja kwenye macho yako. Upo kwenye maombi kinakuja. Maanake ni nini? Kinatengeneza mazingira ya kiende moyoni, kwa sababu unavyokitafakari zaidi kinaenda moyoni. Unaangalia picha za ajabu ajabu, unategemea nini rafiki yangu? Utakuwa na imani kwa shetani. Na imani kwa shetani inakuwaje? Unaweza usifike hatua ya kwenda kwa kuzimu, lakini kwa waganga. Fuatilia watu wanaoenda kwa waganga. Sikiliza Bongo Flava, anaangalia movie za, anaangalia porno, movie za uchi, umbea, ana maisha hayo ambayo yanasapoti mambo yaliyo kinyume na neno la Mungu, and therefore yanasapoti neno la shetani. Yeah, ukishakuwa, ngoja niwaambie, Yesu, kuna mahali Yohana akamwambia Yesu, kuna mtu mmoja tumeona anatoa pepo kwa jina lako. Yesu alimwambia nini? Aliye upande wetu hayupo kinyume na sisi. Yaani in short ni hivi, chochote kilicho kinyume na neno la Mungu kipo sawasawa na shetani. So utalijuaje neno la shetani? Neno lolote lililo kinyume na Mungu na neno la Mungu. Yaani Biblia inasema hivi, alafu wewe unaenda kinyume na Biblia. Tayari ushaanza kumpa nafasi shetani. Taratibu utaanza kwenda kwa waganga. Yes. Kwa sababu gani? Kuna watu, ngoja nikwambie, wanamwamini shetani na hawajui. Wanaenda kwa waganga, wakiona mtu kaombewa akapona wanasema hapana, maana yake wanakataa ile Marko 16:17, umenielewa? Na wanakataa zote, na hata Mathayo 10:8 wanakataa, Luka 10:19 wanakataa maandiko karibu yote. Umenielewa? Wanakataa Luka 4:18, wanakataa kazi ya msalaba yote, yani Isaya umenielewa, 53:5, wanakataa vyote hivyo. Umenielewa? Wanakataa. Alafu wanaingiaga kanisani. Hawa lazima awe anaenda kwa mganga, kwa sababu moyo wake tayari umejaa neno la shetani. Kama moyo uko hivyo, moyo utakuforce uende kwa mganga. Yaani moyo utakusukuma, kwa sababu wewe huwezi ukawa zaidi ya moyo wako. Huwezi ukawa zaidi ya moyo wako. Moyo wako ndo sura ya ndani. Umenielewa? Ya mtu ndo sura mbele ya shetani, moyo wako ndo sura mbele ya Mungu. Unanielewa? Ndio maana watu wanaenda kwa waganga na anaenda kanisani. Hana imani kwa Mungu, ana imani kwa shetani. Na kanisani akiingia, ukitaka kujua kwamba hana imani kwa Mungu, akiwa hayuko zamu ya kuimba, hahudhurii. Hana imani kwa Mungu. Na hiyo ndo inaitagwa imani kwa wanadamu. Nitakufundisha hapo, sio kwa Mungu. Imani yote isiyokuwa ya Mungu ni imani ya, iwe ya binadamu au ya shetani. Always hata ya mwanadamu inakupelekea kwa shetani bila wewe kujua. Ndio maana tuna kwaya zinarogana. Why? Wanaimba kwaya kanisani, lakini nyimbo wanazosikiliza mtaani ni Bongo Flava. Movie wanazoangalia pornography, movie za uchi. Wanaangalia, wanakaa wanaangalia tamthilia, anapoteza muda tu masaa 6, hajashika Biblia. Ukimuuliza mara ya mwisho lini alisoma Biblia peke yake, hajawahi kusoma. Ngoja nikwambie, Mungu huyo wa kanisani wa kila siku unasomewa tu wewe hajawahi kusoma, hautapata faida yoyote. Jumapili mpaka Jumapili una waste muda. Yaani una muda wa maombi peke yako binafsi na Mungu. Mungu huyo umjui. Mungu wa jumla hawezi kukusaidia. Lazima Mungu ufike mahali umjue wewe binafsi. Nguvu za Mungu zijue, uisikie sauti yake. Kuna mtu hajui hata kama Mungu anasema, anakwambia Mungu hasemi. Mungu hasemi. Lakini Ayubu 33:14 inasema Mungu anasema hata katika ndoto, lakini mtu anakuambia Mungu asemi. Umenielewa? Maandiko yanasema nini? Stefano alisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Filipo alisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kina Petro wanasema na Mungu kupitia maono. Wewe unakuja unasema haiwezekani, kwamba Mungu kabadilishwa, kwa sababu Mungu ni yule yule. Aina ya tatu ni imani kwa wanadamu. Hapa ndo mtu anaenda kanisani ili wamuone watu, yaani imani yake ipo kwa wanadamu, anasikiliza maneno ya wanadamu. Remember, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia ni kwa neno la nani? Ni neno. Sasa inategemea kama ni imani kwa Mungu, neno la Kristo. Kama ni kwa wanadamu, neno la wanadamu. So huyu anaenda kanisani ili asifiwe na wanadamu, so ana imani kwa wanadamu. Huyu tayari anaelekea kwa shetani, haelekei kwa Mungu, kwa sababu ni kinyume na neno la Mungu. Maana yake anataka utukufu binafsi, tayari kapingana na Mungu. Japokuwa alikuwa anafikiri anawafurahisha wanadamu, lakini alikuwa anamfungulia shetani nafasi. Huyu ni mtu ambaye akikutana na mtu kanisani akamsema vibaya, anaacha kanisa. Umeelewa? Yes. Hana upendo kwa Mungu, hana imani kwa Mungu, ana imani kwa wanadamu. So wanadamu wakionyesha wamwamini, anakata tamaa. Ndio maana moja ya alama ya kwamba imani yako haijatulia ni pale ambapo ukisikia umesemwa vibaya na wanadamu unavunjika moyo, unaacha na kazi ya Mungu. Mimi nakumbuka shetani alitumia watu sana. Yaani kipindi kuna mimi nafunga na konda na konda, watu wanaanza kutengeneza mada au na ukimwi au na nini. You see, watu wanakuja na maneno, sikuwasikiliza. Na wengine ni viongozi, sikuwasikiliza. Hata sasa hivi hapa nilipo nimekonda, kuna mtu akikuona tu atasema vitu vyake. Umenielewa? Lakini mimi najua ambacho nakitafuta. Umenielewa? Yes. Alafu ngoja nikwambie, ni kawaida. Hakuna, you have to pay the price ndugu yangu. Lazima ulipe gharama. Ukisikiliza wanadamu watakupotezea muda. Ngoja nikwambie, Yakobo na Yohana ikafika mahala wakamwambia Yesu, tunaomba kwenye ufalme wako mimi mmoja akae kushoto mwingine kulia. Unajua Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia hivi, mpo tayari kunywea kikombe nitakachonywea mimi na kubatizwa kwa ubatizo ambao nitabatizwa mimi? Wakasema ndio. Yaani ilikuwa inamaanisha hivi, mko tayari kulipia gharama? Unataka nafasi fulani kwenye ulimwengu wa roho, upo tayari kulipia gharama? Ni jambo linalowezekana, lakini je, uko tayari kulipia gharama? Ndicho ambacho waliambiwa, mko tayari kulipia gharama? Yaani maana yake alikuwa anamaanisha hivi, mko tayari kuteswa kama mimi na kutundikwa? Walikubali. Ndio maana Yakobo alikufa hivyo hivyo. Walikufa wote kwa mateso yale yale. Yes. Kuna muda usiteme, ukitamka kitu maana yake umeandaa pia jambo la kufanya. Mitume wote walisema kwamba hakika hatutakuacha hata kama ni kufa kwa ajili yako. Wote walikubaliana hilo jambo, na kwa kweli wote walikufa kwa ajili ya Yesu. You have to pay the price. Kuna vitu utavipata bila kulipia gharama. Sasa wewe unakaa kusikiliza watu, unaweka imani yako kwa wanadamu, watakupoteza, watakupoteza. Wanadamu watakupoteza. Kwa hiyo kuna watu wamewaweka imani yao kwa wanadamu. Yaani mtu umeweka imani yako kwa, unamwamini mwanadamu. Kwa hiyo akisema ufai, basi unaona na mbele ya Mungu ufai. Sawa, wanadamu wanasema ufai, Mungu anasemaje? Watu wanaweka imani kwa shetani bila kujua, kwa kutii vitu vya dunia. Yaani mtu yupo kabisa, unajua yaani huu ugonjwa huu ukiugua lazima ufe. No, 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 no. Hilo neno ni kinyume na Mungu. Kama lipo kinyume na Mungu, maana yake ni neno la shetani. Hiyo ni imani ya upande wa pili, sio imani ya Mungu aliye hai. Karabashantalabakoria. Hii kitu ikufundisha mtoto wa Mungu, kwa sababu kama hautaelewa, na nilifundisha namna ya kuijua sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ambayo sio ya Roho Mtakatifu. Ni neno tu. Ukiona chochote kile ambacho unakifanya kipo kinyume na neno la Mungu, tayari kuna shida. Umenielewa? Yes. Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa hiki kitu. Achana na tabia, mimi nakufa kabisa, mimi nakufa kabisa, ili siliwezi, ili siliwezi. Yote yanawezekana kwa yule amwaminie, aliyemwamini Mungu. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu Yote yanawezekana. So ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Hupaswi kusema haliwezekani. Ukiweza kutumia hii lugha kuna mahali unaenda. So wewe unaisikiliza nyimbo za Bongo Flava na yale matusi yanatamkwa mle, na wewe unasifia, mara kabadili mke anajisifia, mara anasifia sehemu za siri, anaongea vitu vya ajabu na wewe unafurahia. Mara unaanza kuangalia tamthilia wanashikana shikana humo, unaangalia. Umetoka hapo unaangalia porno. I'm telling you, the more unaangalia vile vitu unaharibu moyo wako. Kwa sababu the more unarudia vile vitu ndivyo maana ya kutafakari. Vile vitu vinaenda kwenye moyo. Ndio maana dhambi ya uzinzi hutaishinda. Unataka kushinda dhambi ya uzinzi? Angalia unasikiliza nini, unaweka nini kwenye moyo wako. Umenielewa mtoto wa Mungu? Yes. Angalia unasikiliza nini. Kumbuka ni sauti, lakini maneno niwaambiayo ni roho. Yesu anasema maana yake hivi, yale maneno, ile sauti, nyuma yake kuna roho. Sauti ni roho. Ndio maana kwenye bustani unaona Mungu alikuja, sauti ilisikika kama sauti. A voice is the spirit. Ndio maana tunasema kwa jina la Yesu toka, pepo linatoka. Maana yake nyuma yake kuna roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa unasikiliza hiyo roho, unajua ni roho gani? Roho inasifia makalio, roho inasifia, nyuma yake kuna roho ya nini? Roho ya mpinga Kristo, roho ya Freemason. Watu wako chini ya mamiungu wanaoyajua wao. Then wewe unakuja kuwasikiliza under influence ya sauti zao, na wewe umekamatwa. Ndio maana mtu unaanza kuona, ukitaka kujua kama ushakamatwa, unaanza kila nguo akivaa na wewe unataka kuvaa hiyo hiyo. Tayari imani yako ipo kwa mwanadamu au huyo shetani aliye nyuma. Na yote ambaye imani yake ipo kwa shetani, ipo kwa mwanadamu, tayari anaelekea kwa shetani. Hapa ndo utakuta mtu anaanza kuvaa nguo. Ukitaka kujua huyu tayari ashakamatwa, moyo wako yani matendo yako, moyo unajikuta unampenda huyo msanii, acha kabisa. Akisema vibaya unajisikia vibaya. Ukisikia kuna show huwezi ukaacha, lazima uende. Tayari moyo wako umejaa neno la giza. Umemsikiliza sana, imefika hatua amekamata ile sauti yake, kwa sababu ile ni sauti yake, lakini nyuma kuna roho. Ndo ile roho inajiwakilisha kama yeye. Ngoja nikwambie, mimi usiku ukiniota na kufundisha, sio mimi. Kuna roho iliyo nyuma yangu. Anaweza kawa malaika. Hivyo hivyo ukisokea ukampenda Diamond kupitiliza, my friend, lazima ujue huyo Diamond, hayo maneno anayosema nyuma kuna roho ya giza. No way out. Umenielewa? So unavyompenda sana, maana ile roho imeanza kukuingia. Ndio maana mtu atakufa kwa ajili ya msanii fulani, atakufa kwa ajili ya mcheza mpira fulani. I'm telling you, mapenzi yakishakuwa kwa mwanadamu kuliko kwa Mungu, tayari umerogwa. Usianze kusema unahukumu wenzio, unahukumu wenzio, si hukumu wenzio. Mimi na I'm telling you, anza kumfuatilia Diamond, afu tuone maisha ya maombi yataongezeka. Endelea kumfuatilia, utaweza kufunga, utaweza kuomba, utalipenda neno la Mungu. Taratibu taratibu kuomba unaanza kuacha, taratibu kufunga inakuwa ngumu, masaa 6 tu njaa. Na wote wanaofuatilia haya mambo ndo matokeo ya hivi vitu. Imani zao umeziweka kwa adui na hawajui. Unakuta mtu kijana Diamond akivaa kofia ya blue ya aina fulani anatafuta hiyo nguo mpaka aipate. Ikija nguo fulani suruali limebwaga chini, yeye anatafuta. Vijana wengi wameharibiwa imani zao. Vijana wengi mioyo yao imeharibiwa kwa sababu kwenye mioyo yao yamejaa maneno ya wasanii ambayo maneno huwezi ukajua hiyo nyimbo ametunga by influence, by which power. Yaani ukuta hiyo nyimbo yenyewe shetani kahusika. Ngoja niwaambie, industry ya muziki shetani kaishikilia kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mwanamuziki. Wewe unasikiliza sikiliza tu muziki my friend. Ghafla unaanza kuwa kama Jay-Z. Ndio maana kuna watu waliwasikiliza wasanii fulani kwa sababu wale wasanii wana madimples, wakaenda kufanya plastic surgery na wenyewe wakatobolewa mashavu yawe na dimples. Kuna wadada waliwasikiliza wasanii fulani, akibadilisha msuko na yeye msuko huo huo. Umenielewa? Baadaye akaharibikiwa. Kama alivyo mzinzi huyo msanii, na wewe unakuwa mzinzi vile vile. Ufuatilia. Unampenda Diamond kabisa, we lazima uwe na wewe unabadili badili wanawake. Yes. Yeah, unabadili badili, unazaa na huyu, unazaa na huyu, na wewe ndo unakoelekea huko. I'm telling you why, because ni roho, roho haidanganyagi. Yaani roho ina copy my friend, huwezi afu kashindana nayo kimwili. Lazima unahitaji deliverance.
Sasa kama umeshapitia haya matatizo, moyo wako umeharibiwa, umejaa maneno ambayo sio ya Mungu, unahitaji mafundisho ya neno la Mungu. Yaani lazima ukae chini ya mtumishi anayetumiwa na Roho Mtakatifu. Alafu kiwa unasikia yale maneno, vile vitu vianze kutoka. Kama hao madada ambao wanasema walikuwa wanaanguka kwenye dhambi. Hautaishinda dhambi kwa maombi tu. Lazima uwe na maarifa, uwe na neno. Sasa unaomba una maarifa. Nishawambia maombi yoyote nje ya maarifa ya Mungu, unaomba nini sasa? Eti nimeomba sana hii tabia nimeshindwa kuiachia. Wewe unahitaji maombi, unahitaji maarifa, neno la Mungu ndani ya maarifa. Na unahitaji mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, ambaye akisema yale maneno nyuma yake kuna Roho wa Mungu. Yule Roho wa Mungu ndo anamfundisha. Akisema ni Roho wa Mungu amesema. Ghafla utaacha, hautahitaji maombezi. Hawa watu wote wanaoshuhudia kwenye madhabahu ya Biblia Times, sio kwamba waliombewa hiyo roho ya uzinzi toka, no, walikuwa wanasikiliza, wanasikiliza, wanasikiliza. Ile roho ikaanza kuondoka. Why? Unahitaji tu kwenye moyo wako lijae neno la Mungu. Alafu likisha kaa wanaanza kutoka wao wenyewe. Umenielewa? Baadaye ujisikii tena kusikiliza hizo nyimbo. Maana yake umeshapona wewe. Haleluya. Kuna dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa anapenda sana kuvaa suruali. Ila kwenye madhabahu sana miezi mingapi alisema, lakini sasa hivi anachukia kuvaa suruali. Unadhani niliwahi kumkemea mimi usivae suruali? No way out. Sikuwahi kukemea mimi kuhusu kutovaa suruali. Sikuwahi kukemea kwamba usivae suruali wewe utakufa. Nilifundisha neno la Mungu. Umenielewa? Lile neno likaingia kwenye ufahamu, akalichuja kila wakati, kila wakati unasikiliza. Ndio maana lazima uwezi ukaacha dhambi, baadhi ya dhambi. Nataka niache uzinzi, utaacha huo uzinzi kama hujakaa chini ya mtumishi wa Mungu akakufundisha. Roho Mtakatifu akakufundisha. Impossible. Utatudanganya. Kwa sababu ukisema usome neno la Mungu hapo mwanzoni inaweza likakupa ugumu. Sawa? Yes, au usio unalielewa. Sasa unachofanya ni nini? Unakuja kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu direct kupitia mtumishi. Alafu yule mtumishi atakuwa anasoma maandiko. Alafu kwa sababu kuna nguvu ameachiliwa ya Roho Mtakatifu, utaanza kuwa unaenda unasoma yale maandiko kwenye Biblia. Taratibu Biblia unaanza kuisoma wewe mwenyewe. Sio tu eti unataka kujitegemea, one man army. Nachukua Biblia najifungia chumbani naanza kusoma. Inaweza ikawezekana, lakini itakuchukua muda. Yeah. Unataka kushinda hiyo tabia? Kuna tabia unataka kuiacha. Ile tabia ni kwa sababu kwenye moyo wako vimejaa hivyo vitu. Vinatakiwa vianze kutoka. Kuna neno la shetani limejaa. Kuna maneno ya shetani, kuna sauti umesikiliza za shetani, kuna picha za shetani kwenye moyo wako. Unaangalia pono sana, ndio maana unajichua. Anza kula neno uone kama utaendelea kujichua. Huku tukisema kwenye madhabahu watu waliokuwa wanajichua, sema wengine wataona aibu, lakini wapo. Ni neno tu la Mungu liliingia ndani, ile kitu ikaacha. Ile hamu ikaanza kuondoka taratibu taratibu.